Ambie tukiachana nao mademu wewe ni bure sana. Nikasema subiri niwaoneshe kuwa naweza kupambana bila hata hawa kina Mary.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Yo, mambo ni aje guy, ni Tennis Done K Mr. Akili Nyingi, ni kijana mtanashati na nusu msafi zaidi ya sabuni. So kama ni mara ya kwanza kuja kwenye screen ya Benety Media, fanya kama una subscribe, una like, una comment, utakumetisha sana. Nipo na Bob GM aka Baba Parfait, tunakwenda kupiga mawili matatu. So tutajua mengi kuhusu Baba Parfait. Ni aje blaza?
Fresh.
Mzima. Vipi harakati?
Tunamshukuru Mungu zinakaa.
Familia je?
Iko poa.
Unyama lakini mtoto wetu anaendeleaje?
Kama kawaida yani. Iko poa.
Naona kazi yako imeenda viral sana mzee.
Ndio kitu ambacho tunakitafuta. Lazima kama tunafanya kazi ni kwa sababu watu waone tunachofanya na jitihada zetu.
Okay.
Ndio.
Ya, na labda tuseme labda mwaka huu ni mwaka wa mafanikio sana kwako au vipi?
Tunatafuta kufanikiwa kwa sababu hatujafanikiwa bado, tunajitafuta, bado tunatafuta namba.
Okay.
Ndio.
Ya, maana naona hivyo hivyo mtoto mwaka huu umepata mtoto afu mwaka huu ngoma imeenda viral mpaka tunaogopa mzee. Au kuna kitu umetikiza hapo nini?
Ni Mungu, unajua wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana kwa sababu anatupa ile nguvu na nini maarifa ya kufanya kitu pengine ambacho itapokelewa vizuri.
Okay.
Tuseme eti tumetikisa kitu, Mungu tu ndo anajua, akiamua kuangusha atakuangusha, akikupeleka na kupeleka. Ndio.
Ya, na labda tuseme labda tetezi ambazo zimevuja kuhusiana na mtoto ndo ambazo zimepeleka mziki wako kwenda viral.
Ila hata mtoto hahusiki sana kwenye muziki. Wimbo sio wa uzazi ambao nimeuimba.
Okay.
Wimbo ulikuwa tofauti kabisa na topic ya mtoto.
Ndio.
Kwa hicho tu ni lazima kingejipeleka chenyewe kama kinavyojipeleka.
Naam. Ya, na hivyo hivyo kipindi unapiga promotion ya mziki uliambia watu kuwa ni mziki maalum kwa ajili ya mwanao.
Ndio nilisema ni gift kwa sababu gani? Mwanangu amezaliwa ndo nilikuwa napanga kwenda kutoa nyimbo.
Okay.
Maana hata kama mwanangu asingekuwa amezaliwa ningetoa ule wimbo. Lakini nimeona iwe bonus kwa sababu ya mwanangu akija kuanza kusikia akutane na ngoma baba yake.
Asante sana. Ya, na labda tuseme ni kipi labda cha unaweza kuambia mashabiki kipi kwa upokeaji wa wimbo wako?
Yeah, watu ambao wananisikiliza asante sana, na watu ambao wanatoa muda wao kunisikiliza na support, niseme tu nawashukuru sana kwa sababu hakuna ambaye yuko juu ambaye hajapitishwa na nyie. Nyie ndio mnampitisha kila mtu. Kila mtu kama anajikuta mkubwa, mdogo, mnamchagua nyie, mnamweka nyie, mnasababisha nyie. Kwa mpaka nafasi hii ambayo mimi nimefikia ni nyie ndio mmeniweka. So niseme tu asante, shukrani sana. Msishie tu kwangu, fanyeni hivyo kwa wengine ambao wanakuja na ambao wametangulia, ili kitu chetu tukifikishe mbali. Niaba yetu ni kufikisha Bembe to the world. So mnavyotusupport, ipo siku tutafika.
Naam, na labda tuseme kipindi unatoa wimbo, labda location ambazo tumeona ni za kibabe sana mzee. Imegharimu kiasi gani? Maana sielewi.
Pale gharama ambazo zimegonga inaweza kagonga kama 900,000 hivi. 950,000. Hiyo hapo ni bajeti ambayo tuliweka. Kuna zile zingine hela dharura inakujaga.
Okay.
Kwa tukiangalia ile dharura inaweza ikafika hata milioni 1.
Asante sana.
Ndio.
Naam, ndugu mtazamaji wa Benety Media, upo na kijana mtanashati na nusu msafi zaidi ya sabuni. Nipo na Bob GM aka Baba Parfait. Tunazidi kupiga mastori, utakwenda kujua mengi mzee. Naam brother, kipindi mpo huko nje kwa shooting ya wimbo huo, tuliweza kuona clip ukipost ukiwa na akina Mary, lakini kwenye screen ya mziki hatujawahi kuwaona kwenye video yako hii.
Yeah, nilitaka kufanya vile kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanaongea eti mimi napelekwa na akina Mary. Nikaamua kuwatoa wote kwenye kazi zangu. Ndio maana ukaona hata challenge hawajashiriki sasa, kutaka kuonesha kuwa kitu kizuri kinaweza kikajipeleka, sio kwamba eti mimi napelekwa na akina Mary. Kuna watu wengi nilikuwa nakutana na comment nyingi kwenye account yangu. Unasikia wanasema wewe unabeba na akina Mary. Kuna msela mmoja alikommentigi, tena ni msela ambaye namjua sana. Ambie tukiachana nao mademu wewe ni bure sana. Nikasema subiri niwaoneshe kuwa naweza kupambana bila hata hawa kina Mary. Nikamwambia sawa. Nikamwambia nyie rudieni nyumbani. Mimi huku nimebaki nafanya kazi, nyie waieni kwenda kupokea. Lakini ilikuwa ni mbinu ambazo nitumia ili wasirudi bila sababu. Unaona? Nikafanya vile. Hata challenge kama walifanya challenge ni moja. Na tena ilikuwa challenge yetu ipo serious, ni ile tu tulikuwa tunatoa uvivu. Challenge zote ni za watu wengine kabisa, lakini ngoma imekaa. So ni ile tu kama mimi nafanya na akina Mary kwa sababu ni washikaji zangu, ni kama wadada zangu. Nilitaka kufanya vile, lakini akina Mary tuko nao pamoja na tulikuwa nao kule, mikakati yote ambayo ilikuwa inaendelea walikuwa wanajua, kwa sababu ndo ma best friend wangu ambao niko nao kama madogo zangu, kama nini madada zangu kama hivyo yani.
Ya, na hivyo hivyo kuna wengine ambao wanasema labda wewe na Mary mnatoka kimahusiano.
Hiyo haipo kwa sababu mimi siwezi kuogopa. Mary ni mwanamke mzuri ambaye hatakiwi kufichwa hata ukiwa naye kwenye mahusiano. Kuna mtu akipendwa na Mary sasa hivi atatangaza kambi nzima. Na kuna wengine tu akijibiwa tu nini ujumbe na Mary anasema ah, mimi nachati naye yule, yani anajivunia tu ile kuchati naye.
Okay.
Sawa? Yeah. Kwa mimi ningekuwa na mahusiano naye ningewatangazia, mimi sifichagi mahusiano. Alafu tena ningekuwa nina mahusiano naye, mbona mngeumia nyinyi? Kwa sababu heka zangu mnazijua, mngeumia. Sasa hivi wachawi tu angekuwa wananifuatilia, angekuwa walali, wanakaa wanaangalia status zangu.
Okay. Ya, labda una kipi cha mwisho cha kuambia watazamaji wa Benety Media ambao wanakutizama?
Watazamaji wa Benety Media, hii ni TV yetu. Hii ni media yetu ambayo inatupostia mambo yetu ya hapa hapa nyumbani, hapa hapa home. Utamkuta Bobu hapo, utamkuta mwingine hapo, utamkuta mwingine hapa, mwingine hapa. Ukiingia tu unakutana na masela tu hapa Checheni. So kitu ambacho kinatakiwa kufanya ni kusogelea TV yako. Kama kuna mwenzako hajasogea, anapitwa na vitu, msogezee naye, share hiyo link awe ana enjoy kama unavyo enjoy. Na bila kusahau nyimbo yangu na siku hizi tatu.
Niko tayari.
Kama hujaona utakuwa unapitwa na mambo mengi sana we mtoto wewe. Fata kule, nenda kwenye mitandao yangu, tafuta Bob GM platform zote utanipata. Nenda kasikilize nyimbo zangu zote pale utazikuta. Nyimbo bado mpya, nenda pale uone kideo kikali. Kideo kikali kina unyama sana. Kama hujaona basi utakuwa umechelewa sana.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Benety Media, upo na Zedone Chemist, akili nyingi ni kijana mtanashati na nusu msafi zaidi ya sabuni. So kama ni mara ya kwanza kuja kwenye screen ya Benety Media, fanya kama una subscribe, una like, una comment, utakuwa umetisha sana. Bila kusahau nyuma kamera yupo Monster kama Monster. Asante.